Baba mmoja alikuwa ni baba wa mtoto mwenye ulemavu. Alipata kiharusi alipokuwa na umri wa miaka 7. Hakuweza kutembea. Ilikuwa ni birthday, siku ya kuzaliwa ya mama yake. Baba ameingia amebeba kifurushi cha zawadi. Katoto kameketi pale, alipofungua mlango kakamsalimu baba, akasema, baba umebeba nini? Akasema, nimebeba zawadi ya mama yako, leo ni birthday yake. Kale katoto kasema, baba nipe nimpelekee. Akasema, wote nikupe umpelekee? Huwezi kutembea, utampelekeaje? Haiwezekani, sikupi. Katoto kasema, baba nisikilize. Akasema, nikusikilize nini? Yaani umpelekee zawadi, huwezi ukatembea, alafu unaniambia nikusikilize. Sema, baba nisikilize, nipe zawadi niibebe, alafu wewe unibebe mimi, twende kwa mama. Kumbe kalikuwa na jibu lakini baba alikuwa hajasikiliza, alikuwa hajasikiliza hoja. Mtu msikilize hoja alionayo, msikilize hoja alionayo. Papa Francis ameandika kitabu kwa ajili ya wanandoa, The Joy of Love, furaha ya upendo. Ni kitabu ambacho kimeandikwa baada ya utafiti mkubwa na nini na kuangalia kinachoendelea. Baba Mtakatifu ameonyesha wazi malalamiko katika familia ya kutosikilizana. Na mnukuu Baba Mtakatifu, katika familia kuna maneno kama haya: huwa anisikilizi, hata kama inaonekana ananisikiliza, kiukweli anafanya mambo mengine, anisikilizi. Ninaongea naye lakini naona kama hawezi kusubiri nimalize kuongea. Ninapoongea naye anajaribu kubadili mada na kuongea mambo tofauti, au unipa majibu ya mkato ili kukatisha majadiliano. Kwa njia ya mtazamo chanya, haya ni malalamiko, lakini tunajifunza vitu vitano. Kwanza, uwe na desturi ya kumsikiliza mwenzi wa ndoa ama ndugu yako ama rafiki yako. Uwe na desturi ya kumsikiliza. Kumsikiliza iwe desturi, ili kupambana na hilo neno huwa anisikilizi. Lakini la pili, msikilize kiukweli. Msikilize kiukweli. Unaweza ukamsikiliza lakini moyo uko mbali. Msikilize kiukweli, usifanye kitu kingine. Usiongee na simu huku unamsikiliza. Usiende mbio, weka pembeni mahitaji yako mengine. Tatu, subiri amalize kuongea. Subiri amalize kuongea. Kuna katoto walikambia, wewe usio unaongea, wazazi wanaongea, subiri wamalize. Kakasema huwa hawamalizi, huwa hawamalizi. Lakini subiri amalize kuongea. Kuna watu wengine wanaongea kwa muda mrefu, lakini wasikilize. Zamani tulipokuwa na hizi simu za landline, hii sanduku, tulikuwa na zamani hizi simu za sanduku, sivyo? Sasa ukiingia kwanza kupiga simu, wengine wanangoja, kuna mstari mrefu. Sasa kuna baba mwingine alikuwa ameweka simu hapa, haongei, mpaka watu wakaenda pembeni kumchungulia upande huu, hivi amekaa nusu saa anaongea aongei, yuko hivyo. Wakamlea, kama uongei bwana, mstari ni mrefu, utoke uongei. Akasema hapana, namsikiliza mke wangu. Alikuwa anamsikiliza mke wake nusu saa. Ina maana anaongea non stop anaongea bila kuweka pause, ampatii nafasi. Sasa samahani wakina mama, ampatii nafasi. Akasema alikuwa anamsikiliza mke wake. Kwa hiyo msikilize, msikilize aongee, unaweza ukapata kitu fulani. Tano, nne, usibadili mada kama haijaisha. Mtu mwingine anabadili mada ili apotezee. Mada haijaisha lakini anabadili ili apotezee. Walikuwa wanaongelea mambo ya matumizi ya pesa, yeye kwa vile labda kuna mara fulani atakabwa, anaingiza kitu kingine. By the way, pale ile bustani umemaliza kulima, lakini mada ilikuwa ni matumizi ya pesa. Usiingize mada nyingine. Tano, usitoe majibu ya mkato. Mwanamke anakuomba hela, unatoa majibu ya mkato. Kwa Kwani nina kiwanda cha kufyatua hela eh? Nina kiwanda. Unafikiri hela inachipuka kwenye mti? No, usitoe majibu ya mkato. Toa majibu yanayoridhisha. Labda mke wako anakutumia anakuambia I love you sweetie, usinifokee. Sasa I love you na usinifokee wapi wapi? Ili mradi anyamaze, aache anachokiongea. Kusikiliza ni kumsikiliza, msikilize. Naomba tuseme msikilize, mseme tena msikilize. Yaani kusikiliza ni kumshawishi mtu, kusikiliza mtu yani ni kupenda. Point ya pili, kusikiliza ni kumsikiliza Mungu. Msikilize Mungu. Unajua Mungu hatuachi bila dokezo, Mungu hatuachi bila hinti, Mungu hatuachi bila honyo. Mungu anatupatia kitu fulani, Mungu anatupatia inspiration, Mungu anatupatia insight. Mungu hatuachi hivi hivi. Msikilize Mungu kila mara, msikilize Mungu. Kuna padri mmoja Ifakara, walikuwa na gari la double cabin. Sasa wanaenda mara fulani wakakuta kikundi cha vijana ni kama wanatoka kwenye mpira, wakaomba lifti. Wakaenda hatua chache wakataka kuwanyima lifti, lakini wakasema kwani tusiwabebe? Si nani na nani ya kutosha, mbona tuwabebe tu. Basi wakabeba vijana kama 10 hivi, wakaenda huku nyuma wanashangilia, walikuwa wameshinda. Kule mbele ilikuwa ni saa 3 za usiku, wakakuta limewekwa limti, ni kama kuna watu walitaka kulabda kuwateka. Sasa vijana wale waliposimamisha gari wakaona ule mti, vijana wakatoka, sema nani hapa, nani haja ajitokeze? Basi wakaondoa lile limti wakaenda. Wangewanyima lifti, labda wangekutana na kundi la majambazi, lakini roho iliwaambia hapana, wape lifti. Roho iliwaambia. Katika maisha kuna roho wa Bwana anazungumza. Kuna kitu nakiita dhamiri. Huku Bukoba tuna majina mawili, tuna umtima, yani umtima, sivyo? Lakini tuna neno lingine ishenkazo mutima, yani shangazi wa moyo, shangazi wa moyo. Sasa hiyo tunayosema shangazi, mtu anasema ishenkazo mtima ya yanga, shangazi wa moyo amekataa. Lakini ukiangalia huenda hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu katika lugha za wenzetu ana sifa ya umama, ana sifa ya umama. Unaposema roho shenkazo mtima ya yanga, Mungu hakuachi bila honyo, Mungu hakuachi bila sauti. Kuna ile sauti ya ndani, dhamiri tunaita sauti ya ndani. Kuna sauti inakwambia fanya hili, usifanye hili, hiyo sauti isikilize. Mungu anaongea na sisi, atuachi. Mungu anaongea na sisi, atuachi. Sasa kuna sauti ya kutukumbusha, kuna sauti ya kutuelekeza. Katika kila hali msikilize Mungu. Tunasoma Isaya sura ya 50 mstari wa 4. Isaya sura ya 50 mstari wa 4. Bwana Mungu uniamsha asubuhi, baada ya asubuhi uniamsha, sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana uniamsha. Leo aliyekuamsha si kengele uliyoiseti, ni Bwana amekuamsha, ni Bwana amekuamsha. Wakati mwingine mimi na seti alamu iniamshe. Kwa mfano leo asubuhi niliseti iniamshe saa 11 kamili, lakini saa 10 dakika 34 nikaamka. Ayayeye, Bwana akaniamsha akasema andaa kipindi. Bwana anatuamsha. Kengele ilikuwa nimeweka, lakini nikaamka kabla na nikaanza kuandaa somo la leo kulimalizia. Nishaanza kuamka. Bwana anatuamsha. Kama unapinga hilo, kengele iweke karibu na maiti, uone kama saa 11 kamili ataamka. Hawezi. Bwana anatuamsha. Bwana anatuamsha ili mambo yaende, si kwa nguvu yetu. Bwana anatuamsha, Bwana anatuamsha. Lakini anza siku kwa kutega sikio, anza siku kwa kumsikiliza Mungu.
Lengo letu la sala lazima liwe mapenzi ya Mungu yatimizwe na si mapenzi yetu. Mapenzi ya Mungu yatimizwe, si mapenzi yetu. Mungu akupi unachotaka, Mungu anakupa unachostahili. Mungu akupi unachotaka, Mungu anakupa unachostahili. Yaani mme Mungu aliyekupatia ni yule unayemstahili, si yule makofi kwa Mungu, si yule uliyemtaka. Mungu akupatie unachotaka, anakupatia unachostahili. Mungu akupi unachotaka, anakupatia unachostahili. Mapenzi yake yatimizwe, si mapenzi yako. Mapenzi yake yafanye nini? Yatimizwe. Kwa hiyo tumsikilize Mungu katika maisha, tumsikilize Mungu. Kuna